Kwa ufupi, nimekuja Manispaa ya Temeke kuangalia mifumo ambayo inatumika kufanya ufuatiliaji wa masuala ya kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Kwa hiyo nilikuwa kama nafuatilia na kukumbusha na kuwajenga wataalamu kwamba vita hii ya kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto inahitaji mifumo yote isimame kuanzia ngazi ya mtaa, kijiji, kata, halmashauri. Tuna mpango tulikuwa tunatekeleza wa kutokomeza ukatili kwa watoto na wanawake. Unasema kwenye halmashauri mkurugenzi ndio mwenyekiti wa kamati hii ya kutokomeza ukatili kwa wanawake, kwa kijinsia na kwa watoto. Je, hiyo kamati iko hai? Wakanambia iko hai. Nikamwambia inapeleka wapi taarifa zake? Wakanambia inapeleka kwenye bodi ya ushauri na kwenye kamati ya kudumu ya baraza la madiwani ya huduma za jamii. Nikataka kujua baada ya hapo inakwenda wapi, maana najua ndio iende kwenye kamati ya mipango na fedha. Wakasema hapana, huko haifiki. Nikamwambia kwa hiyo kwenye full council ikifika haitakuwa imewekewa fedha kwa sababu haijapita pale. Nikamwambia lazima mrudi ikapite pale ili inapokuja kwenye full council iwe imekuja na bajeti kwa ajili ya kupitishwa. Lakini nikawauliza kwenye kata, je, kamati ziko hai? Wakasema kata 11 kati ya 24 ndio ziko hai. Nikasema msiniambie zile kata zingine haziko hai, kwa sababu kama hili swala mkienda kwenye jamii mkawaambia jamii hatuna wataalamu, wako wataalamu wastaafu kama tulivyoona maeneo mpaka kwenye kijiji kule mpaka kwenye mtaa. Kwa hiyo somo letu la leo ilikuwa ni kuhakikisha tukirudi tena kwenye halmashauri zote nchi nzima tukute kamati zote zimesimama na full council inapokea ajenda hii na mapendekezo. Lazima ajenda hii kipaumbele kiwe kwenye full council zao kule, kwa sababu kama watasema kamati haziko hai, ina maana kwamba zile full council hii ajenda kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto sio kipaumbele. Na ikishakuwa sio kipaumbele haiwezi kuwekewa fedha. Ikishakuwa haiwekewi fedha, matukio ya ukatili hayawezi kufuatiliwa na kukomeshwa, na wananchi wataona kama vile tunaongea ongea tu, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea kwenye jamii. Leo lilikuwa ni somo hili.
Ukatili wa kijinsia sasa hivi unaonekana kila siku kwenye vyombo vya habari vinaripotiwa hivi. Wewe kama waziri husika wa maendeleo ya jamii, labda wito wako kwa jamii ni upi?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba lazima jamii yenyewe ione kwamba swala la ukatili ni adui wa maendeleo, jamii kwa ujumla wake, kwa sababu ukatili unatokea majumbani 60% mbele ya baba na mama, ndugu jamaa na marafiki. Ina maana pale hofu ya Mungu hakuna. Wale watu lazima wawe na hofu ya Mungu. Vyombo vya dini vyote visimame, viende vikapeleke hofu ya Mungu kwenye jamii yetu. Lakini jamii ione kwamba ukatili ni adui wa maendeleo. Mtoto hatasoma shule, ataambukizwa magonjwa, atapata mimba za utotoni, atatoroka nyumbani kwa ukatili, atakwenda mtaani, ataanza kutumiwa na watu ambao sio wazuri, watavutishwa bangi, dawa za kulevya, maisha ataharibika, atageuka jambazi, atakuja kuiumiza jamii. Lakini jamii pia ijadili kwamba tunapowasaidia watoto wa mtaani tunawaacha hapo hapo. Kwanza zile hela kuna watu wanatumia wala sio wale watoto, lakini wale watoto wanakuwa wanazingirwa na ukatili mwingine mwingi. Tujadili kukubaliana, tuje na mfumo mpya wa kusaidia watu wenye uhitaji ambao wanachambuliwa na kamati zetu huko, ili tukomesha habari ya kusaidia mtaani. Hivyo tunakomesha kuwa tunaalika watoto wengine wengi waje pale kwa sababu wanajua wanapata hela. Huu ndio mjadala tunaenda nao kuongea na watu wa Chang'ombe, tupate maoni yao. Tuende kwenye mabadiliko ya mifumo imara ya kusaidia jamii kuliko bahati bahati kubahatisha. Haisaidii, mtoto hanufaiki kwenye huduma jumuishi, lakini anajikuta ameingia kwenye ukatili na ametengenezwa kuwa katili kwenye jamii ile ile iliyokuwa inamsaidia. Yaani inakuwa imemtengeneza kwenye uovu zaidi.
Kwa majina naitwa Faith Kibona, ni makamu mwenyekiti SMAUJATA Taifa. Tupo katika hii wizara ya Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Hii ziara imelenga hasa kwenye kujifunza namna ya kushughulikia mambo ya kikatili, lakini pia imeungana na wanasmaujata ambapo tumezunguka kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo ikiwahusisha maafisa ustawi wa jamii, maafisa wa maendeleo na sekta mbalimbali zote zinazoshughulika na kupambana na vita hii dhidi ya ukatili wa kijinsia, ambao ukatili huu sio tu kwa watoto, wa mama, makundi maalum, hata wazee. Kwa hiyo imelenga kujifunza na kwenda kwenye field kukagua na kuibua matukio yaliyo Tokea katika jamii. SMAUJATA ni kifupisho cha maneno ya shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Ni kampeni huru ambayo imelenga kupingana na ukatili. Kwa sasa mwenendo ni mzuri kwa sababu tupo sio tu ngazi ya taifa, tupo ngazi ya mikoa, wilaya, kata, mitaa, vijiji. Kwa kila sehemu SMAUJATA wapo. Na katika hii kushughulikia, ushirikiano tunaupata ni mzuri, lakini pia tumeibua matukio mengi sana ambayo yameshughulikiwa na mengine tunayashughulikia. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi, tupo na tuwaombe, ni rai yetu tuwaombe. Unapoona sio lazima tukio lile limetokea, hata dalili ile inatosha. Dalili ya ukatili yoyote ukiona, ripoti. Tupo SMAUJATA kwa ajili ya kushughulika hiyo. Namna ambayo tunawafikia ni huku kwenye kata, sawa, ama kwenye mitaa. Mtu kwa sababu kule tuna watu wetu. Kwa mtu anaenda moja kwa moja anaripoti, lakini pia tuna namba 116 ambayo ni rahisi kuripoti.